Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nashukuru sana kupata fursa hii katika kongamano hili muhimu ambalo limeandaliwa na ndugu zetu wa TAMPRO likibeba anwani inayosema jukwaa la biashara na uchumi au forum ya jukwaa la biashara na uchumi, na kuweza kuhudhurisha mada ambayo inahusiana na hayo ambayo tutayazungumza. Nimeshatambulishwa, watu wa Iringa wengi mnanifahamu alhamdulillah, na mengine aliyozungumza Sefu ameongezea ongezea chumvi. Lakini mimi naitwa Shams Elmi, ni katibu mkuu wa taasisi ya Dhinurain Islamic Foundation, hapa nafahamika hivyo, lakini vile vile ni mjumbe wa taasisi inaitwa SIFCA inayoshughulika na masuala ya kifedha ya Kiislamu ambayo ina kazi kubwa imeifanya. Nadhani atakapokuja ndugu yangu Yasir ataigusia na ataizungumzia kidogo. Lakini vile vile ni mjumbe kwenye taasisi inaitwa Auqaf Tanzania, ambayo katika mazungumzo yangu nitagusia gusia baadhi ya vipengele. Ni moja miongoni mwa taasisi kubwa, taasisi mwamvuli ambayo kusema kweli matarajio ya Waislamu wengi sana ipo katika taasisi hii. Haya tunayazungumza leo, hii taasisi ikianza kufanya kazi yake kama inavyotarajiwa, basi katika kipindi kisichozidi miaka 5 hali ya uchumi wa umma wa Kiislamu itabadilika.
Nini maana ya au nafasi ya mali katika Uislamu? Uchumi ni mali, na hili ni kongamano au forum ya uchumi. Uislamu unazungumziaje mali? Unazungumziaje uchumi? Ni jambo muhimu tulifahamu. Mwenyezi Mungu kwenye Quran katika aya moja miongoni mwa aya muhimu anasema, wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Niliweka alama nyekundu, nataka mpigie mstari chini. Warzuquhum fiha waksuhum waqulu lahum qawlan ma'rufa, kwamba wala msiwape as-sufaha. Sufaha kwa Kiswahili chepesi tunaweza kusema ni mtu mjinga, au tunaweza kusema mtu asiyekuwa mtaalamu wa utumiaji wa kitu. Wengine wanasema safihi ni mtu mpuuzi, lakini hili neno kali sana. Ni mtu mjinga asiyejua utumiaji wa jambo fulani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wala msiwape watu ambao ni wajinga katika masuala ya kifedha, msiwape fedha zenu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia mali zenu kuwa ni uti wa mgongo. Qiyaman ni kitu ambacho kinasimamisha kitu chochote kile. Na ili wewe uweze kusimama, mnyama yote aweze kusimama, anahitaji kuwa na uti wa mgongo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amefananisha mali na uti wa mgongo, kwamba hakuna kitu kinaweza kusimama bila finance hata siku moja. Utazungumza aina zote za maendeleo, za kujikwamua, sio za kufanya nini, kama hutozungumzia fedha huwezi kutoka katika sehemu uliyokuwepo. Utapanga mipango unayoipanga mikubwa mikubwa, lakini bila fedha huwezi kufanya kitu chochote. Na hii tunakubaliana wote ndugu zangu. Kongamano hili sasa hivi limeandaliwa hapa, ukiangalia kwenye magrupu ya WhatsApp, yani Sefu anavyoomba pesa mpaka unamuonea huruma. Sawa eh? Imebakia shilingi ngapi jamani? Imebakia shilingi, yani hapa tumeweza kuwepo hapa ni kwa sababu ya fedha, uchumi. Na huu ndio uti wa mgongo wa Uislamu. Kwa hiyo hii aya inaonyesha aliposema Mwenyezi Mungu qiyaman, amezungumzia kwamba mali katika Uislamu ni uti wa mgongo. Sasa mashekhe miongoni mwetu ambao tunazungumzia kwamba mambo ya mali ni mambo ya dunia, acheni mambo ya dunia haya. Sawa, hapa tunapita tu duniani, hapa ni kama vile vile msafiri anapita, anasimama, anajipumzisha chini ya mti kwenye kivuli, alafu anaendelea zake. Mambo ya dunia yaacheni. Haya maneno sio ya Kiislamu. Sawa eh? Uislamu unahamasisha utafutaji, unahamasisha uwekezaji, Unahamasisha masuala ya kiuchumi, kwa sababu hakuna jambo la Kiislamu ambalo litasimama bila uchumi, bila fedha. Kwa hiyo lazima tuelewe hivyo, na mambo ya kidarweshi yale tuwaachie madarweshi wenyewe, lakini tunapozungumzia masuala ya kiuchumi ni lazima kuwepo na njia za utafutaji na kuimarisha jamii yetu ya Kiislamu na uchumi. Hata katika kutafsiri aya hii Umar bin Khattab alitafsiri vizuri sana. Kuna ardhi ambayo ilichukuliwa na Waislamu katika maeneo ya Iraq katika vita. Ile ardhi ni ardhi yenye rutuba, inapita katikati yake mito. Walioiteka ni Waislamu baada ya kupambana na wasiokuwa Waislamu. Lakini hawa watekaji ambao ni Waislamu wametoka maeneo ya jangwa, aslan wao ni wafugaji. Leo wameteka ardhi iliyokuwa ikilimwa ikizalisha vyakula, matunda, imekuwa ya kwao, wamegawana. Wamegawiwa, wanajeshi wa Kiislamu wanagaiwa ngawira katika Uislamu ipo. Umar akaona hapa tunawapa mali hii watu wajinga wasiojua kuitumia. Tukiwaachia wafugaji wachukue ardhi ambayo inazalisha, hawataweza kulima kwa sababu aslan wao sio wakulima. Umar ibn Khattab akazuia. Of course ni haki ya Muislamu aliopigana kupata ngawira ya mali aliyoiteka, lakini akasema hapana, hii mali haitagaiwa kwa wanajeshi wa Kiislamu, itabaki na watu waliokutwa nao ambao sio Waislamu, wabaki na ardhi yao walime, lakini mazao yatakayopatikana pale yatakuwa yanachukuliwa na dola ya Kiislamu na wao wanalipwa kutokana na kile ambacho wanakilima. Hii ni kuonyesha yani tafsiri ya aya ya Umar ibn Khattab kwamba usiwape mali yako watu wajinga. Sheikh Al-Qaradawi, Mwenyezi Mungu amrehemu, katika kuifasiri aya hii vile vile aligusia akasema, Muislam kuweka fedha zake katika benki za riba, katika benki hizi convention bank, ni kupeleka pesa zake kwa watu wajinga wasiojua kuitumia ile mali kihalali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alisema msiwape mali zenu wajinga. Vile vile Muislamu amekatazwa kupeleka pesa zake katika benki isiyokuwa ya Kiislamu kwenda kuwekeza, kwa sababu wale hawajui sheria za Mwenyezi Mungu, wanaitumia ile pesa katika masuala ya riba, katika masuala ya pombe, katika masuala ya biashara za haramu, halafu wewe unakwenda kuwapa mtaji wa kufanyia zile biashara. Hii ni fatwa ya Sheikh Al-Qaradawi ambaye inaonyesha umuhimu wa Waislamu kuelewa misingi ya uchumi wa Kiislamu. Ndugu zangu, ainisho la wakfu, nini maana ya wakfu? Tunapozungumzia wakfu tunakusudia nini? Wanachuoni wanasema wakfu tahbisul asli wa tasbilu thamara. Maana yake ni kwamba ni kuzuia asili ya kitu, lakini kunufaika na yanayotokana na asili hiyo. Tuko pamoja? Maana ya wakfu, ainisho lake ni kuzuia asili, kuzuia rasilimali, kuzuia kile kitu cha msingi usikitumie, lakini kinachotokana na kile kitu cha msingi ndicho ambacho unakitumia. Tumeelewana hapo? Bado. Kwa maana nyingine ni masuala ya investment. Sawa eh? Maana yake wakfu, mimi mathalan ninapotoa wakfu ardhi yangu, ile ardhi hairuhusiwi kuuzwa, hairuhusiwi kuwekwa rehani, lakini nikaitumia ile ardhi katika kulima, kile kinachopatikana, mazao yanayopatikana katika ile ardhi ndiyo ninayoruhusiwa kuyatumia, sio ile ardhi yenyewe. Tumeelewana eh? Hiyo ndio maana ya wakfu. Sema nimetoa wakfu nyumba yangu, ile nyumba uliotoa wakfu hairuhusiwi kuuzwa, lakini kama itapangishwa, ile kodi inayopatikana ndiyo inayoruhusiwa kufanya nini? Kutumika. Ndio maana ya kuzuia asili ya wakfu yenyewe na kunufaika na yanayotokana na wakfu hiyo. Hii katika lugha ya kisasa hivi tunaita nini? Uwekezaji, investment. Tuko pamoja, lakini huko tunavyozidi kwenda mbele tutazidi kuielewa zaidi inshallah. Ushahidi katika Quran, neno wakfu katika Quran ndugu zangu halijatamkwa sehemu yoyote ile, neno wakfu, wala katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kama wewe ni mtu wa kutafuta ushahidi utahangaika kweli kweli. Sawa, lakini maana yake ipo. Miongoni mwa maana hizo ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
Mwenyezi Mungu anasema hamtopata wema mpaka mtoe vile ambavyo mnavipenda. Umar ibn Khattab, aya hii ilivyoteremka kwamba hamtopata wema, hamtopata radhi za Mwenyezi Mungu mpaka mtoe vile ambavyo mnavipenda, mvitoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umar ile aya ikamgusa, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, aya imeteremka kwako na mimi Umar sina ninachokimiliki kizuri kuliko ardhi yangu iliyopo katika eneo fulani. Mimi naitoa ile ardhi wakfu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mali pekee kubwa alionayo Umar, lakini baada ya kuteremka aya Umar akaona mimi nahusika kuitoa mali yangu. Na hapa tunapata fundisho sisi kama Waislamu. Utoaji ni mgumu sana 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 kwetu, na tuna sababu nyingi sana wazuri sana kujieleza. Ah, bwana ukitoa inaliwa tu. Sawa eh? Ukitoa inaliwa tu, watu wenyewe sio waaminifu. Yaani unatengeneza tuhuma za kuhalalisha ubakhili na kutoshiriki katika mambo ya Kiislamu. Wewe toa, ukishatoa Mwenyezi Mungu atakulipa kwa utoaji wako. Aliyekula atahesabiwa kwa alichokula. Sisemi kwamba tutoe kiholela, la, lakini usiingie katika hukumu ukajizuia kufanya ibada mbalimbali za utoaji kwa sababu ya kuweka dhana isiyokuwa sahihi. Umar ametoa ardhi yake, bora ya ardhi yake, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kama kaona huruma, lakini akaona ampe maelekezo ambayo ndiyo yalitufahamisha nini maana ya wakfu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, in shi'ta habasta aslaha watasaddaqta biha, ukipenda Umar usitoe ardhi yako yote ukatupa sisi, yani bakiza ardhi yako, sawa eh? Lakini kile kinachozalishwa na ardhi ndio ukitoe sadaka kwetu sisi. Baki na ardhi, ushatoa wakfu, ni wakfu hiyo, lakini baki nayo, iendeleze. Kile ambacho kinatolewa mule ndani, mazao yanayotokana mule ndani na tende na nini, ndiyo utoe sadaka katika hazina yetu sisi kama Waislamu. Wanachuoni wanasema hapa ndio asili ya wakfu, kuzuia asili ya jambo, lakini kunufaika kinachotokana na kile kilichozuiwa. Kwa hiyo shamba la Umar lilizuiwa kama shamba, lisiuzwe, lisifanywe kitu chochote, lakini kinachotokana na shamba lile sio tena mali ya Umar, bali ni mali ya Mwenyezi Mungu, ni mali ya Waislamu. Tuko pamoja? Hiyo ndo maana ya wakfu, ibada ambayo mimi na wewe tunaizungumzia leo katika kongamano hili. Katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi muhimu tunaifahamu wote. Anapokufa mwanadamu, amali zake zote zinafungwa isipokuwa katika mambo mangapi? Matatu. Ya kwanza, sadaqatun jaria. Ya pili, elimu yenye manufaa. Ya tatu, mtoto mwema mwenye kumwombea dua. Sawa eh? Hii hadithi hii wanachuoni wanasema ndiyo wakfu. Miradi yote hii tuliyozungumza hapa ni miradi endelevu. Anapofariki mtu, amali zake zote zinafungwa isipokuwa kuna miradi endelevu. Hiyo miradi endelevu ndiyo wakfu atakayoacha huyo mtu aliyofariki. Ya kwanza, sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Ndio hii mtu anapeleka majuzuu msikitini, anapeleka msaafu msikitini, jamani, sadaka ya marehemu. Sawa, hiyo ni sadaqatun jaria. Kila anayesoma, kila anayefungua ukurasa, kila anayejifunza, kila anapata thawabu. Anapeleka mkeka, anapeleka zulia, anachimba kisima, anajenga msikiti kama ana uwezo. Hizo zote zinaitwa sadaqatun jaria. Hizo zote ni project za wakfu. Huyo mtu amewekeza wakfu katika Uislamu na itaendelea kulipwa hata akifariki. Lakini ya pili, elimu yenye manufaa. Mtu akawekeza katika elimu, akajenga madrasa, akajenga shule, akaweka deksi, akanunua vitabu, sawa, akaenda kufundisha si masuala ya ADK, sio akafundisha. Zote hizo ni elimu yenye manufaa ambaye yule mtu anaponufaika amewekeza wakfu katika elimu ya yule mtu, katika maisha ya yule mtu. Hiyo yote ni wakfu. Au kumlea mtoto ambaye atakuja kukuombea dua, atakuja kufanya mambo ya kheri, atakuja kufanya mambo mazuri baadaye. Kila anachokifanya yule mtoto ni wakfu umewekeza kwake, utakuja kulipwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yote ni miradi yenye kuendelea. Wakfu kwa ufupi ni miradi endelevu, miradi yenye kuendelea, miradi ambayo inachukua muda mrefu katika utekelezaji wake. Tuangalie kwa ufupi wakfu katika historia ya Kiislamu. Katika historia ya Kiislamu, ndugu zangu, elimu ambayo tunaiona sasa hivi tulionayo na wanachuoni wetu wakubwa wasingeweza kuandika vitabu, kutumia muda wao katika kusomesha na kuandika na kufanya tafiti kama Wakfu ilikuwa haipo. Ukisoma katika historia ya Kiislamu, maulamaa wote wakubwa walikuwa wanakuwa supported na wakfu na mali za wakfu. Safari zao, tafiti zao, kila mwisho wa mwezi, kila baada ya muda anapewa fedha fungu katika mfuko wa wakfu aendelee na kazi ya dawa. Kwa hiyo elimu ilienea katika maeneo mengi mbalimbali kutokana na wakfu. Kuna wakfu ya maji. Tunafahamu kisa maarufu cha Umar ibn Khattab aliyekwenda kununua kisima kilichokuwa kinamilikiwa na Myahudi. Myahudi anatoza Waislamu kila akija kuchota maji pale fedha. Waislamu wamehama, watu maskini hawana uwezo, lakini yeye anamiliki kisima cha maji matamu. Uthman ibn Affan akaenda akanunua kile kisima, na sio akakichukua yeye, akakitoa wakfu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Waislamu wachote maji bure, free of charge. Na mpaka tunavyozungumza hivi kisima kipo na kinatoa maji. Fikiria ni karne ngapi zimepita, watu wangapi wamefaidika na kile kisima. Ile ni wakfu ya maji ambayo inaendelea. Kuna wakfu zilizotolewa, wakfu za mashamba, mashamba makubwa makubwa, na hii imetokea katika historia ya Kiislamu katika zama za Banu Abbas, zama za Ottoman Empire, wale Waturuki. Kuna watu wametoa mashamba yao ya ngano, wametoa mashamba ya shairi kwa ajili walishwe farasi ambao wamejeruhiwa katika vita au waliozeeka. Unafahamu farasi akijeruhiwa hawezi kufanya kazi, ni kuuawa tu, na hawezi kumwacha ukamlea kama mtoto wako kwa sababu anakula. Wanachokifanya wanamuua, yule farasi. Kwa sababu gani? Amejeruhika, hafanyi kitu chochote kingine. Watu wakaona kinachofanyika sio sawa sawa. Kuna watu wakatoa mashamba, yale mashamba ya walishwe farasi waliojeruhiwa na waliozeeka mpaka wafe kifo cha kawaida, wasiuawe. Watu wametoa wakfu kwa ajili ya mashamba hayo ya chakula. Lakini kuna wakfu wa walemavu, na hii ilitokea katika zama za Umar ibn al-Khattab, katika utawala wake. Siku moja anatembea anakutana na mzee kabisa wa Kiyahudi, halafu ni kipofu. Akamuuliza, vipi mzee? Akasema, sina mtu wa kuniongoza njia, yani ni mtu ambaye anatembea na ajigonga gonga. Umar akasema maneno yake mashuhuri kwamba tumechukua pesa zake, kodi yake, wakati akiwa ni kijana, tumeshindwa kumhudumia, sasa hivi ameshakuwa ni mzee. Akaagiza Baitul Mal, benki ya Kiislamu, iajiri wafanyakazi watakaowaongoza njia wote ambao ni walemavu wa macho katika mji wa Madina, na ikawekwa wakfu maalum ya kuwasaidia walemavu peke yao. Hii tunazungumzia karne 14 zilizopita katika historia ya Uislamu. Angalia watu walivyokuwa ku advance katika masuala ya kiuchumi na masuala ya wakfu, na walivyoleta ustaarabu ambao ulikuja baadaye ukabadilisha uso wa dunia. Wakfu wa wanyama nimeshauzungumzia. Wakfu wa utafiti, wanachuoni wanasema yule mtembeaji anaitwa Ibn Batuta ambaye alipita mpaka maeneo ya Kilwa, alikuwa anapata wapi pesa zake? Maana kila sehemu jamaa kafika. Na wakati huo hakuna mwendo kasi, hakuna ndege, hakuna nini, ilikuwa ni masuala ya kusafiri ima na ngamia, upande boti, uvuke uende unasafiri, ilikuwa ni mashaka na gharama naye ni kubwa vile vile. Lakini imekuja kugundulika baadaye kwamba kuna mfuko wa wakfu ulikuwa ukisaidia familia yake kule alipotoka. Ibn Batuta ni mtu wa Morocco. Kwa hiyo tangu ametoka kule alishaambiwa kwamba familia yako usio na wasiwasi nayo, itakula, itakunywa, itatibiwa, itaangaliwa, itakuwa haina shida yoyote, na wewe chukua hizi fedha, nenda kafanya utafiti, nenda duniani tuletee taarifa. Kwa hiyo hata tafiti zilikuwa zikifanyika mbalimbali zilikuwa zinakuwa sponsored na mali za wakfu za Waislamu. Hii ni historia ya wakfu katika Uislamu. Lakini kuna wakfu za ndoa, na hii imepotea sana. Kuna watu wametoa wakfu zao, kwa maana mimi natoa wakfu labda shamba, nyumba au kitu chochote kile, hela itakayopatikana katika wakfu hii iwasaidie vijana wa kike na wa kiume ambao hawana uwezo wa kuoa au binti ambaye hana uwezo wa kuolewa kutokana na hali yake ya kiuchumi. Kwa zile fedha zinatumika katika kuwaozesha vijana wa kike na wa kiume, kupunguza swala la mabachela katika jamii, na ndio inapelekea kupunguza uchafuzi wa au mmomonyoko wa maadili. Hizi ni aina za wakfu ambazo zilikuwa zikipatikana katika zama za Uislamu. Katika wakfu ambayo tunaizungumza ziko za aina mbili. Kuna wakfu alkhairi, charity, yani hii wakfu ambayo inakusudiwa kuleta khairi katika jamii ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Uchimbaji wa visima, ujenzi wa mashule, vituo vya mayatima. Hii ni wakfu khairi, inakusudiwa khairi kwa watu wote. Lakini kuna wakfu ahli, kuna wakfu kwa ajili ya family. Hii kwa sasa hivi imepotea kwa kiwango kikubwa sana, lakini ni wakfu mtu anatoa kwa ajili ya familia yake. Yaani mzazi anasema mimi nikifariki, shamba lililoko sehemu fulani litabaki kuwa ni shamba la familia, lisiuzwe, lisifanye kitu chochote, mazao yanayopatikana pale wagawane wanafamilia. Au mimi nikifariki, nyumba hii hapa naitoa wakfu kwa familia yangu, isiwepo. Yani akisema naitoa wakfu katika familia yangu, maana haingii katika mirathi. Nyumba hii mtoto yoyote atakayepata shida, kama ni watoto wa kike akiachika kule, ana nyumbani kwao atakuja. Kuna kijana ameharibikiwa na maisha, atakuja kuishi hapa. Hii ni nyumba naitoa wakfu kwa familia yangu. Hii ni wakfu inaitwa wakfu ya familia. Ilikuwa imeenea sana katika zama zilizopita, lakini sasa hivi imepotea kwa kiwango kikubwa sana. Lakini aina ya pili ya wakfu hii ya familia ni wakfu ambayo wanafamilia wenyewe wanajikusanya, wanachangishana fedha, wanaanzisha mfuko wa wakfu kwa ajili ya maendeleo ya jamii, sio wao, kwa ajili ya maendeleo ya jamii inayowazunguka. Hii naye inaitwa wakfu ya kifamilia. Hii ni wakfu nzuri sana katika zama tulizonazo, kwa sababu uaminifu umepotea sana, na kama uaminifu umepotea, fanyeni basi nyinyi wenyewe. Sawa, ukizungumza na matajiri, bwana, tunataka tupate wakfu hapa ya jengo la ghorofa 2 3, isaidie kulipa mishahara ya walimu, isaidie kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Najua nikijenga pale ugomvi utaanza, hela hazitafika kwa walimu, sawa, vurugu mahakamani, bwana sina hela bwana, hali mbaya sana. Sasa kuliko kufanya hivyo, mwambie tunaomba nyinyi mjenge ghorofa la wakfu, mlisimamie nyinyi wenyewe, pesa itakayopatikana pale ilipe walimu. Kwa ile wakfu ikitoka katika family ikasimamiwa na family, ni wakfu ya kifamilia, sio kwa ajili ya wao kunufaika na wakfu ile, lakini kwa ajili ya watu wengine wanufaike. Wao ni wasimamizi tu wa ile wakfu, lakini bado ni mali ya Waislamu. Hii katika Uislamu ipo, wala haikataliwi, na ilikuwepo katika zama za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zama tulizonazo wakfu za aina hii vile vile zipo. Lakini aina ya tatu ya wakfu ni wakfu almushtarak. Hii ndio tutazungumzia kesho, wakfu. Wakfu ambayo mnajumuika zaidi ya mtu mmoja. Mathalan, mwenyekiti wetu kataja vikundi vilivyokuwepo hapa vya kina mama vya uwekezaji. Hivi vikundi vinaweza vikawa vina wakfu yao wenyewe, wakfu yao. Hiyo wakfu ni wakfu mushtarak, wameshirikiana watu zaidi ya 15 au 20 katika wanakikundi, wamechangishana, wameamua kuanzisha kitega uchumi kitakachozalisha. Kumbukeni, wakfu maana yake ni kuzuia asili kunufaika na matunda yanayopatikana na asili na uzalishaji. Kwa hiyo nyinyi ambao mnachangia katika rasilimali ile, nyinyi mmeshirikiana katika kuiunda wakfu hiyo, na sasa hivi ndio wakfu zinazoenea sana duniani ambazo zinaitwa co-wakf au wakfu al-mushtarak. Hii hapa ni wakfu, ni matokeo ya wakfu, sawa eh? Sijaomba radhi wahusika, lakini ni mali inahusiana na Waislamu. Sheikh Yasir, Sheikh Katibu, hii wakfu iko Iringa Sheikh. Sijawahi kuiona sehemu yote Tanzania. Sawa eh? Haya ni majengo ya Daru Rahma. Iko wapi Daru Rahma ndugu zangu? Gereke. Sawa eh? Ardhi ambayo ilikuwa ni tupu kabisa, lakini leo kuna majengo kama haya. Haya majengo yametokana na aina hii niliyoizungumza ya family waqf. Family waqf. Yaani familia imejikusanya, wameamua kutenga kitengo maalum kinachohusiana na wakfu, sio cha kibiashara. Ina maana wakfu zao wataziingiza katika mfuko ule, halafu itahudumia jamii. Kwa hiyo tunapozungumzia majengo haya ambayo ndani yake kuna watu yatima, kuna wazee wanalelewa pale, kuna watu wameajiriwa pale, kuna walemavu wako pale katika sehemu kama hii, uendeshaji wake, gharama zake na kila kitu, huwezi kuona watu wanapitisha bakuli misikitini. Mtanisamee watu wanapitisha bakuli, sikusudi kuwasema yani. Sawa eh? Sheikh Seif tanisamee. Hassan Kasim samehe sana Sheikh. Maana jai kwa bakuli na nani zinafahamika. Lakini tutoke katika hiyo hali sasa. Tumeelewana eh? Huwezi kuona unapitisha bakuli. Wewe ukitaka kupeleka msaada wako peleka, ukatazwe. Lakini kwamba jamani tunaomba tuna kituo chetu pale, kwa sababu gani? Kuna wakfu imewekwa inahudumia vitu hivi. Kwa hiyo kila ile thamani ya wakfu inavyopanda na huduma katika jamii inazidi kuongezeka kutokana na thamani ile.
Sasa aina hii ya wakfu, kama matajiri wetu Tanzania, matajiri wote wa Kiislamu Tanzania, kwa asilimia 15 mpaka 20 tu wangefanya kama hivi, tungetoka katika hali tuliyokuwa nayo sasa. Matatizo ni kwamba ukiwafuata kuomba haki ya Mwenyezi Mungu, tunataka kitu fulani kitu fulani, watakwambia kuna TRA, sijui hali sio ngumu, sijui hali sio hivi, hali sio hivi, hali sio hivi, lakini mwisho utasema lakini uaminifu hakuna, anayesimamia pale nani fulani, namfahamu yule, sawa eh? Okay, yule basi ni mwizi. Sasa wewe mwenyewe fanya, kwa sababu katika mali yako kuna fungu la Mwenyezi Mungu. Fanya wewe mwenyewe, kusanya watoto wako, ndugu zako, sema jamani, tuanzisheni wakfu yetu. Mimi nitakuwa mwenyekiti, wewe utakuwa katibu, huyu mweka hazina, huyu msimamizi, wenyewe kwa wenyewe, hakuna mtu anawaingilia. Mnaisajili kabisa, alafu mnaweka, mfungua na account, mnaweka. Kwa maana sasa ule mzunguko wa pesa ile ya wakfu ufike katika jamii, lakini hayo hayafanyiki. Kwa hiyo huu ni mfano bora ambao mimi binafsi nahisi kama Awqaf Tanzania, Sheikh Yasir yuko pale, ni mhusika wa Awqaf Tanzania, taasisi kubwa ya wakfu. Wakichukua mfano kama huu, of course iko mifano mingi Dar es Salaam, watu wamefanya kama hivyo, lakini tuchukua mfano kama huu tukajaribu kuwakinaisha wafanyabiashara wetu na matajiri zetu, wallahi sura ya Uislamu na uchumi wa Kiislamu utabadilika. Kwa sababu gani? Watu watawekeza katika familia wakfu kwa sababu wanaziamini na zitaendelea kuwepo. Kwa pamoja ndugu zangu, hizi aina tofauti tofauti tuziache. Kwa nini wakfu imekuwa ni ibada bora zaidi ya utoaji? Katika Uislamu kuna aina nyingi za utoaji. Kuna ibada ya sadaka, mtu anatoa sadaka shilingi 200, 500, 1000, 10,000, 100,000, milioni, sadaka naitoa. Lakini kuna ibada ya zaka, zaka ya fedha, zaka ya mazao, zaka ya mifugo. Hii ni nguzo katika nguzo za Uislamu, lakini ni ibada ya kifedha. Kuna ibada ya wasia, mtu anaacha wasia, mali yake itolewe, igawanywe, iende, ni ibada ya kifedha. Kuna ibada ya mirathi, mtu amefariki, mali yake inagawanywa kwa wanaostahili kumrithi. Yote haya tunazungumzia fedha na mali. Hizi zote ni njia za kifedha. Lakini wanachuoni walisema kwamba ibada ya wakfu ndiyo ibada bora ya utoaji kuliko ibada zote nyingine. Kwa nini? Kama ingekuwa kwenye semina tungeulizana, lakini muda hauruhusu. Sababu ya kwanza ni kwamba ipo kimkakati zaidi. Ibada ya wakfu ni ya kimkakati zaidi. Sadaka ni ibada ya mtu ana tatizo, nampa kanunue chakula kula, lakini hujatibu tatizo lake. Ada ya shule unampa kalipie mtoto wako, haya. Sijui tunataka tukodishe ukumbi tufanye kongamano, shilingi 1000, 10,000 hizi hapa. Lakini wakfu haifanyi kazi hizo ndogo ndogo. Wakfu ni swala la kimkakati la muda mrefu, miaka 20, 25, 30, mambo gani yanatakiwa kufanyika, vyuo vikuu, mahospitali ya rufaa, yani ni mambo makubwa ambayo yanatakiwa yanaweza kufanyika katika ibada ya wakfu. Ni ibada ya kimkakati zaidi kuliko sadaka nyingine. Lakini ya pili, haina kiwango wala muda maalum. Zaka ina muda wake, huwezi kutoa zaka kila wakati, kwa mwaka mara moja ukivuna mazao yako baada ya mifugo kufikia umri fulani, hiyo ina umri fulani. Lakini wakfu haina muda, wakati wote unatoa wakfu, haina kiwango. Ukitaka kutoa usia usizidishe theluthi ya mali yako, lakini wakfu unaweza kutoa yote mali yako yote, kwa sababu uko hai. Yaani wewe unamiliki mali sasa hivi, sasa mimi mali zangu zote nazitoa wakfu na hakuna mtu atakayekuzuia. Lakini ukisema naacha usia, mali yangu zote zitolewe wakfu nikifa, ukifa zinatolewa theluthi tu. Sawa eh? Zingine zote zinagawiwa kwa warithi. Ndio sheria ya Kiislamu. Lakini maadamu uko hai unaweza ukatoa mali yako yote wakfu. Ndio umuhimu wa ibada hii ya utoaji wa wakfu. Lakini nyingine ni kwamba inamilikiwa na jamii. Mimi nikitoa sadaka leo nikimpa mtu hapa, siwezi kumfuata kesho nikamwambia Sheikh, ile risiti iko wapi? Ah, sasa risiti gani? Si nilikupa 10,000 jana. Sawa eh? Umeenda kununua, nionyeshe risiti. Utakuwa unafanya makosa, sadaka yako itakuwa haikubaliki mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au nikampa mtu zaka, alafu nikaanza kumpangia na kumfuatilia, zaka yangu itakuwa haikubaliki. Kwa sababu gani? Wewe ukishampa mtu kitu ni milki yake, anaitumia anavyoona yeye inafaa. Lakini wakfu ukiitoa sio milki ya mtu, inarudi kuwa ni milki ya jamii, haiwezi kutumika kama mtu anavyoona inafaa. Kwa hiyo inamilikiwa na jamii. Wakfu yote iliyotolewa inamilikiwa na jamii ambayo inahusika na wakfu ule au ilitolewa kwa ajili ya watu wale.
Iko huru zaidi. Wakfu huwa haimilikiwi na serikali na haijawahi kumilikiwa na serikali katika historia ya Kiislamu, isipokuwa katika kipindi cha baada ya khilafa ya Uthman kuanguka ndio zimejitokeza serikali. Sasa hivi zimetengeneza wizara za auqaf. Ilikuwa hakuna wizara ya auqaf, ilikuwa ni mali inamilikiwa na public, na ndio maana maulama wetu kina Ahmad ibn Hanbal, mashekhe wakubwa, walifungwa jela, lakini familia zao zilikuwa zinalelewa na wakfu. Ingekuwa wakfu iko chini ya serikali, ile misaada ingekatwa, lakini ilikuwa wakfu iko nje ya serikali. Sasa hivi imeingizwa katika serikali, ndio watu wanadhibiti jinsi gani wanaweza wakazitumia zile mali za wakfu kwa sera za kisiasa, sio kwa misingi iliasisiwa zile wakfu jinsi zilivyo. Kwa hiyo wakfu kisheria haiko chini ya serikali na haitakiwi kuwa chini ya serikali. Twende haraka haraka. Wakfu inasimamiwa na mtu katika sheria anaitwa nadhir, msimamizi wa wakfu kisheria. Tutakuja kuona nguzo za wakfu baadaye. Huyu ndo msimamizi wa wakfu, tunamchukulia kama msimamizi wa wakfu. Sifa za nadhir au mutawalli kisheria. Sheria siku hizi tulizonazo kama trustee, taasisi yote ilikuwa ni trustee, ni wakfu, ni wasimamiaji wa wakfu. Trustee yoyote, ukisikia trustee, wasimamiaji wa wakfu. Wanatakiwa wawe na wakfu, wanatakiwa wapewe wakfu, wanatakiwa waendeshe wakfu. Sifa zao ni hizi hapo: awe na elimu na ujuzi wa kusimamia wakfu, asiwe safihi. Safihi ni mtu asiyojua masuala ya kiuchumi, ana uwezo wa kusimamia na kuendeleza hiyo wakfu yenyewe, awe of course ilianzia Muislamu, mukallaf manake ni mtu alobaligh kuanzia miaka 16 na kuendelea, na awe mwaminifu. Hizi ndio sifa za wasimamiaji wa wakfu katika Uislamu. Haya majukumu tutayaruka, ni ya kitaalamu zaidi. Tuende katika nguzo za wakfu. Hii ni muhimu tuifahamu. Nguzo za wakfu. Kama ilivyokuwa Uislamu na nguzo tano, sijui imani na nguzo sita, ibada ya wakfu ina nguzo zake. Nguzo ya kwanza ya wakfu ni waqifa, ni waqifa waqifa, yani mtoaji. Yule anasema mimi natoa nyumba yangu, natoa ardhi yangu. Hii ni nguzo ya kwanza ya wakfu. Mtoaji ni nguzo ya kwanza ya wakfu. Nguzo ya pili anaitwa nadhir mutawalli au trustee, ni yule ambaye amepewa mamlaka ya kusimamia wakfu ile, iwe ni ndani ya familia, iwe ni nje ya familia, lakini lazima awepo msimamizi ambaye ataisimamia wakfu ile. Katika kanuni tulizonazo sasa hivi katika nchi yetu, taasisi zilizosajiliwa kama trustees ndizo zinazoruhusiwa kusimamia wakfu. Nje hapo haziruhusiwi kusimamia wakfu, ziko chini ya kabidhi wasii au rita kwa lugha ya kisheria sasa hivi. Nguzo ya tatu, almauqufu alaihim, anayetoa wakfu ni lazima aeleze anatoa wakfu kwa ajili gani, kwamba natoa wakfu hii iweze kuwasaidia maimamu, natoa wakfu hii isaidie yatima, natoa wakfu hii isaidie wajane, natoa wakfu hii. Lazima aeleze anatoa wakfu kwa ajili gani, na ile wakfu isitumike nje ya malengo ya yule aliyotoa wakfu ile, kwa sababu ni mkataba. Hii ni nguzo ya ngapi? Nguzo ya tatu. Na nguzo ya nne ni swigha au ni contract, ni mkataba kati ya anayetoa na anayesimamia. Kwa mimi nimetoa wakfu yangu, ardhi hii itumike katika kujengewa jengo litakalolea yatima. Yule anakubali, nimekubali kuichukua, haruhusiwi kuja kujenga msikiti pale. Asije akasema lakini si jambo la kheri, yatima na msikiti si yote kheri. Aliyotoa alitaka iwepo nini? Jengo la yatima. Kwa hiyo ni lazima ijengwe kile alichokitaka mtoaji wa wakfu. Hizi ni nguzo nne za wakfu ambazo zipo katika sheria yetu ya Kiislamu. Mifano kwa picha. Bahati mbaya sijakuja na ile ya Mwanga, ilikuwa ni rahisi zaidi. Yule wa kwanza kule ndo mtoa wakfu. Sawa eh? Mtoa wakfu ametoa nyumba yake hii hapa wakfu. Amempa nani? Lazima awape watu waliosajiliwa, taasisi ile pale trustees. Na hapa ndio mali nyingi za wakfu zimepotea. Siku za nyuma wazee wetu walikuwa wanatoa wakfu, wanampa tu imamu wa msikiti, shekhe fulani mcha Mungu. Sawa eh? Kweli mcha Mungu anakaa msikitini siku zote, mtu anamfuata anamwambia, shekhe, na wakfu yangu nini, ile nyumba iko karibu na msikiti pale, ile ya kwangu naitoa kwa ajili ya msikiti wetu. Yule anasema Mwenyezi Mungu apokee, jazakumullahu khaira, Mwenyezi Mungu akulie, anamwombea na dua nyingi kabisa. Karatasi ziko wapi? Nitakuletea shekhe msikitini. Anakwenda kuchukua mahati, anampelekea mzee msikitini. Yule mzee anakaa nazo nyumbani, inawezekana ni yake nzuri, Anakuja kufariki huyu imamu, watoto wanazikuta zile hati ziko nyumbani, hawajui zilikuwa za nini, sengine wanajua, lakini wanazigeuza, wanazibadilisha. Nyumba nyingi sana Dar es Salaam zimepotea za wakfu, sasa hivi zimekuwa baa zingine kwa sababu hiyo. Wakfu, masuala ya kutoa wakfu sio masuala ya hisia. Ucha Mungu umekufika basi natoa na kuna siri siri nampa na sheikh siri siri. Unatoa wakfu na wapa Waislamu, yule pale ni msimamizi tu. Kwa hiyo ni lazima kuwepo na mikataba ya kisheria ambayo inaonyesha kwamba nimetoa wakfu, amepokea fulani, na lazima iwe ni taasisi iliyosajiliwa, sio mtu binafsi. Huwezi kumpa mtu wakfu mtu binafsi. Watu wengi sana wanakosea. Mimi mara nyingi sana naitwa kupewa wakfu kama mtu binafsi yani, lakini mimi naigeuza na kuwa ya taasisi. Lakini kama nilikuwa ni ujanja ujanja ningeweza kuigeuza ingekuwa ya kwangu. Sasa wangapi ambao wanabaki na hizo mali za wakfu na hati za watu? Wengi sana. Mali nyingi za Waislamu zimepotea kwa sababu ya ujinga wa Waislamu kutojua sheria ya wakfu. Matokeo yake wanawapa watu wengine. Kwa hiyo yule pale ni taasisi iliyosajiliwa, nyumba iliyotolewa wakfu. Lazima aliyotoa wakfu anasema anataka nini katika nyumba yake hii? Anataka watoto yatima hao hapa wasome. Kwa hiyo anamkabidhi kwa mkataba, bwana, nyumba yangu ile pale nzuri kabisa. Sasa huyu aliopewa huyu amepewa na malengo kwamba hii nyumba iwe mapato yake yanayopatikana hapa, sio uuze nyumba, huwezi kuuza wakfu, ikodishwe hii nyumba, hela itakayopatikana pale, kodi itakayopatikana pale, hela iende kwa nani? Kwa mayatima. Sawa eh? Sasa trustee anataka kuajiri watu watakaosimamia nyumba, watakaofanya ukarabati, aende pilisha vibakuli tena? Wanachuoni wamesema atachukua, watakubaliana percentage itakayotoka pale, na kama hawajakubaliana basi trustee mwenyewe atajipangia percent anayoona inafaa kwa mujibu wa bajeti yake. Hapa iliyokubalika na wanachuoni wengi ni kwamba nyumba hii ikikodishwa 20%, kwanza 10% inabaki kwa trustee. Kodi imepatikana milioni 5, 10% shilingi ngapi? 500,000, si ndio? 500,000 inabaki kwa trustee kwenye akaunti yake. Sasa amekula mali ya wakfu, Sasa ataishi vipi? Ana ofisi, ana mishahara, sawa? Anafuatilia, lazima ile ibaki kwake. 20% itengeneze nyumba ya wakfu ili kila siku ibaki katika soko, sio hela zina zote, nyumba inazidi kuchakaa, sawa, inashuka bei na hela zinakwenda labda kwa yatima peke yake. Mwisho wa siku mayatima watakosa kwa sababu nyumba itachakaa. Kwa hiyo 20% inakwenda kwa nani? Maintenance. Kila mwaka inaipatikana pale. Inayobaki ambayo inakuwa ni 70% ndio inakuja hapa sasa katika kuwasaidia mayatima. Hii ni mifano tumeiona South Africa na ni formula ya South Africa na ndio wanayokwenda nayo, na ni mfano bora ambayo inafaa katika masuala ya waqf management, jinsi gani tunaweza tukaendesha wakfu zetu. Tuko pamoja ndugu zangu? Mfano, mmepewa nyumba, watu wanatoa nyumba zao za wakfu, zile zimechoka, zina bati za madebe, ukuta wa udongo, zimejengwa na miti, lakini ni wakfu, iko mjini. Msiikatae, sawa, mnaipokea. Trustee wamepokea nyumba kama hii. Moja katika sifa za trustee ni ubunifu na jinsi gani ya kuendeleza wakfu kama hizi. Bahati mbaya ukienda mikoani, mimi nimetembea mikoa mingi, nyumba zilizotolewa wakfu miaka 1970 huko 65, miaka ya nyuma huko, ziko vile vile na mabati ya madebe na nini. Ukiuliza nyumba ya wakfu ile, nyumba ya wakfu, yani kama vile hairuhusiwi kuguswa yani. Sawa, iko vile vile, haiendelezwi. Na msimamiaji mkali kweli kweli, nilipewa mimi amana hii. Sasa amana ndio ikae isije kuchakaa. Lakini bila kuelewa kwamba hii nyumba kama msimamiaji wa wakfu anatakiwa ibadilishe ili ifikie katika malengo yaliyokusudiwa katika ile wakfu. Sawa? Na wapeni mfano huko hapa Iringa. Hii hapa ilikuwa ni kituo cha Dar Fatma zamani. Mnaikumbuka jamani? Gangilonga, sijui ni hapa kiko wapi? Kiko hapa. Na kila mtu anajua ilikuwa ni nyumba imechakaa. Ilitolewa kwa kama yatima, baadaye tukapata kituo chuma tukahamishia katika kituo kingine. Ikabaki nyumba inaitwa kama Pagale katikati ya mji. Lakini kutokana na elimu hii ya wakfu tumetafuta watu tukawakinaisha. Nyumba ilitolewa kwa ajili ya yatima. Leo tunapozungumza nyumba imebomolewa, imejengwa maduka 9, imejengwa katikati pale kuna ofisi naye inakodishwa, imejengwa apartment 2 ambazo zote takriban zimepata wapangaji. Na hela yake yote Inakwenda katika akaunti ya watoto yatima. Kwa hiyo hapo mmefanya nini? Mmeweka mradi endelevu kupitia wakfu mliokuwa nayo, na hii imejengeka Sheikh Yasir baada ya vikao vya Auqaf na fikra za Auqaf. Jazallahu khairan Auqaf Tanzania, ambao walitupa fikra hizo. Kwa hiyo tayari wakfu ipo. Sasa chukulia hii ingekuwa imetekelezwa katika nyumba zote zilizopo katika prime areas, katika maeneo tofauti tofauti, leo uchumi wa Waislamu ungekuwa uko vipi? Na maana Waislamu wangekuwa wanajitegemea, kupitisha vibakuli tena ingekuwa ni jambo ambalo limepitwa na muda. Tuje kwa Tampro. Na Juma Nchia yuko hapa, sio msemaji wa Tampro, lakini hapa kuna trustee. Tuchukulie wale ndio Tampro. Tampro ana jengo lake Magomeni. Wanachangishana wenyewe kwa wenyewe, mifuko 5 ya simenti, mifuko 10, nondo na tani 1. Wana listi ndefu, wanachangishana. Watafika lini katika ule ujenzi? Allahu aalam. Sawa eh? Lakini kama angekuwa katika system inaizungumzia wakfu, ina maana Tampro wangezungumza na taasisi ya Auqaf Tanzania au Sifka, taasisi yote nyingine. Wangeenda kuzungumza na benki, Amana Bank, PBZ, sijui mfuko wote wa wafanya biashara wakubwa ambao ungekuja wangewekeza Magomeni pale katika ofisi za Tampro jengo lenye ghorofa 15 mpaka 20. Wangeangalia jinsi gani ya kugawana, fanya biashara apate vya kwake na Tampro ipate za kwao. Mwisho wa siku watakaofaidika watakuwa ni Tampro, kwa sababu watakodisha majengo humu ndani, kuna ukumbi za mikutano, kuna ofisi zao, sijui kuna wana Baitul Mali, wana Tampro Saccos, wana Tampro nini, zote zingekuwa ziko humu ndani. Lakini kuendelea kupitisha vibakuli itachukua muda mrefu na inawezekana ile hela ikapotea. Sema kwamba sio waaminifu, la, lakini kuna umuhimu wa Tampro kama wataalamu. Of course hii nasaha naitoa hadharani, inaweza sio nasaha kama kuumbua, lakini tunapata mafundisho, sawa eh? Na watu wa Tampro wako hapo wataifikisha. Wangeweza kukamilisha ile jambo, kwa sababu iko prime area, ni eneo ambalo liko sehemu nzuri sana Dar es Salaam, katikati ya barabara mbili, barabara kuu kabisa ya Morogoro Road. Lingejengwa gorofa, hata wavumilie miaka 15 mpaka 20, mwisho wa siku ownership inarudi kwao. Hata kama wenyewe wametangulia mbele ya haki, si watakuja Tampro watoto wao watashikilia, lakini cha msingi itakuwa ni mali kubwa ya Waislamu iko pale. Kwa hiyo ndio fikra ambayo tunazifikiria sasa hivi katika taasisi zetu za Kiislamu, jinsi gani ambavyo tunatakiwa tufanye. Ndugu zangu, hali ya umma wetu sio nzuri. Upande wa kiuchumi sisi ndio maskini zaidi kuliko jamii yote nyingine. Usidanganyike na majina makubwa kina Oilcom, sijui kina Bakhresa, Kiasa, sijui nani nani, wengine wanatoa majina kina Mabasi Tauhidi, sijui Tahmidi, sijui nini. Waislamu ndo matajiri, sio kweli. Waislamu ndo maskini zaidi kuliko watu wote katika jamii yetu. Tabaka la chini kabisa la wananchi wa Tanzania ni Waislamu, la umaskini Waislamu. Mikoa maskini zaidi mikoa ya Kiislamu. Wamachinga zaidi ya asilimia 85 mpaka 90 Waislamu. Matajiri hawazidi 1% ya Tanzania, ni wa Tanzania nzima. Na ni matajiri wakubwa ambao fedha zao zinashuka katika watu wakati kwa kati. Watu wa uchumi wanasema ukitaka kujua uchumi wa jamii, angalia wale ambao wako middle class. Middle class ni wafanyakazi wa kati, wafanyakazi wa TRA, wafanyakazi sijui wa mabenki, wafanyakazi wa yani hao ndio wanaitwa middle class. Ukiangalia middle class katika nchi yetu ya Tanzania, asilimia zaidi ya 85 sio Waislamu. Watumishi wa serikali katika nyadhifa mbalimbali, asilimia 85 sio Waislamu. Waislamu wachache sana. Hawa ndio middle class katika nchi yetu. Hawa ndio watu wanahesabika kwamba wana uchumi, wameshikilia uchumi wa nchi. Wengine wote waliobaki wafanyabiashara ndogo ndogo na nini, hawa ndio Waislamu wanaingia katika level hiyo. Katika hali ya kiuchumi sio nzuri. Na hii inabainishwa na misikiti yetu, inabainishwa na madrasa zetu ambazo zinafungwa fungwa kila mara, watu wanalala chini, sio wanalala nini. Inabainishwa na hali za maimamu wetu zimekuwa dhoofu hali, wameingia sasa hivi katika ruqya, wametoka katika ruqya, wameingia sio kwenye nini. Sawa, zote hizo ni dhoofu hali kuonyesha kwamba hali sio nzuri katika uchumi wa Waislamu. Lakini elimu hali kadhalika, tangia tumepata uhuru mpaka sasa hivi hatujazidi asilimia 25 ya wanafunzi wanaograduate katika vyuo vikuu vya Tanzania vyote. Waislamu hatujazidi pale. Tuna vyuo vikuu vingapi? Kimoja tulichopewa. Wenzetu wanazungumzia vyuo vikuu 30 ambavyo vingi vinaendeshwa na wakfu zilizopo Europe. Hali ya kielimu sio nzuri. Somo tu la ADK ambalo ndio la chini kabisa hili halisomeshwi mashuleni. Hakuna mtu anasomesha, wanakwenda walimu wachache sana. Ukichukulia level ya Tanzania nzima, kina Sheikh Juma Nchia wanatembea nchi nzima, wanajua hichi kitu. Pata nafasi anaweza kuja kuelezea. Halisomeshwi ili somo la Kiislamu. Labda katika mfumo ulioingia sasa hivi mpya Huu ambao serikali itahusika, Allahu aalam, lakini ni somo ambalo lilikuwa halisomeshwi. Ukija katika afya, hatuna hata hospitali shekhe, hata moja, hatuna hospitali hata moja. Tuna vituo vya afya tu, wakati wenzetu wana hospitali za rufaa. Sasa hivi vitu ni viashiria vinavyoonyesha kwamba Waislamu tunatakiwa tuamke, tuingie katika mchango huu mkubwa ambao nchi yetu inatutarajia. Sawa eh? Rasilimali tunazo, lakini tunashindwa kuzitumia vizuri. Rasilimali za ardhi zipo, rasilimali za watu kwa maana watajiri wapo, rasilimali za watu wenye elimu ya kifedha wapo, rasilimali zipo nyingi, lakini tumeshindwa kuzitumia vizuri kuweza kutunyanyua kutoka katika hali tuliyokuwa nayo kwenda katika hali nyingine. Na tukizitumia rasilimali kama hizi vizuri, wallahi tutatoka. Na alhamdulillah sasa hivi kuna juhudi kubwa zinafanyika, alhamdulillah, yani katika mfumo wa fedha wa Kiislamu, kama Yasir atapata nafasi anaweza kugusia, kuna juhudi kubwa zimefanyika na matunda yake yameshaanza kuonekana. Katika nchi yetu taasisi zetu ziko kama hivi, zote zinashindana lengo moja, lakini kila taasisi inashindana na taasisi nyingine bila kushirikiana katika kufikia malengo. Kila mtu anashindana na mwenzake kufikia katika lengo, wakati tungeweza kushirikiana tukawa ni kitu kimoja. Hapa nazungumzia katika masuala ya kiuchumi, yani tungeweza kushirikiana tungefika mbali sana, lakini kila taasisi inataka ijenge hospitali, kila taasisi inataka kujenga kituo cha yatima, kila taasisi inataka, wakati hata nyinyi taasisi zote mkijenga hospitali zitakuwa ni hospitali nyingi ambazo hazina uwezo wa kuendesheka. Kwa nini tusishirikiane? Kuna taasisi ambayo inajihusisha na masuala ya afya peke yake Tanzania. Kuna madaktari wa Kiislamu wametengeneza taasisi yao, wanaitwa nini sijui, Sunshine. Sawa, SNV. Ni madaktari walioko Muhimbili, walioko wameanzisha taasisi yao, wanajua A to Z ya mambo yote ya hospitali. Lakini sisi tunakaa kwenye kikao chetu cha taasisi yetu ya mashehe, sasa tunataka tuanzishe hospitali kubwa hapa. Sawa. Hata dawa zenyewe hatuzijui, hata vifaa vya hospitali hatujui. Tufanye tuchangisheni, mchango inaanza, mchango hospitali ya kina mama. Waislamu ni watu wa hisia sana. Wanawake wetu wanatibiwa na wasiokuwa Waislamu, wanatibiwa na wanaume, changeni, leteni hela. Kuna mtaalamu gani humo ndani? Hakuna. Kwa nini hizo fedha za hospitali zichangwe wapelekewe SNV? Tunataka hospitali sisi, nyinyi msimamie, ndio wataalamu wenyewe. Taasisi moja peke yake inakuwa imespecialize katika masuala ya hospitali, inapata fedha kutoka kwa Waislamu. Lakini kila taasisi inataka iwe na hospitali, kila taasisi inataka iwe na hivi. Sasa tutaweza wapi? Hatuna wataalamu wa aina hiyo. Mwisho wa siku tunaanguka. Lakini wenzetu wa upande mwingine malengo yao wanayaangalia kwa pamoja, na wanaangalia sehemu gani yenye kuhitaji, na wanapeleka pesa zao katika mfuko mmoja ambao zile fedha zinafanya kazi kubwa, kinatoka kitu kikubwa ambacho mwisho wa siku kinahudumia jamii yote kwa ujumla. Kwa hiyo bado kuna ushindani mkubwa katika taasisi zetu ambao hauna tija. Hii nilikuwa nizungumza na viongozi wa taasisi na waonea mimi nikizungumza na nyinyi, lakini nyinyi ni waumini. Sawa, lakini kuna juhudi zinafanyika alhamdulillah. Huu ni mkutano wa kwanza wa Auqaf baada ya mambo haya kuonekana, uliandaliwa Dar es Salaam. Kwenye picha pale utawaona watu wako hapa, sura hizi hapa ziko pale kwenye zile picha, wote watatu pale wapo. Ilikuwa ni katika kubadilishana mawazo kuhusiana na masuala ya Auqaf. Ilikuwa ni mwaka 2018, yani ni miaka 6 iliyopita. Lakini hivi tunavyozungumza sasa hivi kuna taasisi ya Auqaf imezaliwa na kuna juhudi kubwa zinafanyika za wakfu ambazo zinaweza zikabadilisha sura ya Waislamu katika nchi ya Tanzania. Mikutano mbalimbali ilifanyika, lakini tulipata fursa ya kwenda katika mkutano Malaysia. Huyu hapa ni Yasir, atakuja mbele. Mimi niko hapa. Sawa, eh? Huu ulikuwa ni mkutano wa Global Waqf Conference ulifanyika Malaysia 2019. Dunia nzima ilikusanyika Malaysia kuzungumzia masuala ya wakfu. Na kusema kweli tulifaidika kupita kiasi katika mkutano ule. Na tulijiona kwamba tumelala, yani tuko ulimwengu sio watano, wa 20. Wenzetu wamenyanyuka, wamefika mbali kweli kweli kama Waislamu. Sisi bado tupo tunashika mkia. Kuna watu walifanya presentation pale, kuna jumuiya zileta kufanya presentation. Kuna jumuiya moja inaitwa Muhammadia ya Indonesia. Ina vyuo vikuu zaidi ya vyuo vikuu 60. Vyuo vikuu yani 60. Hospitali ndio hata sikumbuki idadi yake ni ngapi. Yani project ulizonazo ni nchi. Jumuiya hii Muhammadia ina members, wanachama milioni 35. Wanachama waliojiandikisha na wana kadi za wanachama milioni 35. Jumuiya ya Kiislamu, na wanatoa michango katika jumuiya yao. Hii kwa kule kwao ni kama Ansar Sunna huku kwetu, sawa eh? Alafu kuna jumuiya nyingine inaitwa Nahdhatul Ulama. Hii ni kama BAKWATA huku kwetu ya wazee, sawa eh? Hii ina wanachama milioni 60.
Vyuo vikuu walivyo navyo wamewazidi wale. Hawa Ansari Sunna wa Muhammadia wa Indonesia na BAKWATA ya Indonesia hawashindani kwenye masuala ya maulidi, masuala ya mwezi, si masuala ya nini. Wanashindana, wenzetu wana hospitali ngapi? Wamefikia ngapi? Tuongeze na sisi 10. Wana vyuo vikuu vingapi? Ongeza vyuo vikuu 5. Sijui wana kitu gani? Ongeza. Wana magari mangapi? Mabasi mangapi? Ongeza. Wanashindana katika vitu hivyo. Na wamekuja kufanya presentation pale kuonyesha walichokifanya. Sisi bado tunashindania mwezi mwandamo, tufunge na Saudia, tufunge na Tanzania, sijui tunashindania maulidi ni bida sio bida. Yaani tuko katika mambo ya ajabu kabisa, lakini waumini wetu wanasafa. Maimamu wanahangaika, walimu wa madrasa wanahangaika, vyuo vyetu viko hoi bin taaban. Viongozi wa juu badala ya kufikiria mambo ya msingi ya kuwekeza katika mambo ya umma, wao wamefikiria katika kujibishana, kuwekeana minakasha na mijadiliano ambayo kusema kweli hayamsaidii Muislamu wa kawaida katika jambo lolote. Wamama kama hawa na vikundi vyao wanahitaji mitaji, wanahitaji mafunzo, wanahitaji mikopo isiyokuwa na riba, mikopo isiyokuwa na dhamana kubwa, waweze kujikwamua katika uchumi. Wataipata wapi kama watu wa juu hawawezi kufikiria jinsi gani wanaweza kuwasaidia watu wa chini? Kwa hiyo ni katika mafunzo tuliyopata sisi hawa ndugu zetu na maendeleo ambayo wameyapata katika. Tulikuta kitu kingine, tulikuta benki 6 za Kiislamu, benki za Kiislamu. Benki ni taasisi zinazoshindana, zinashindania wateja. Hizi ni za Kiislamu, lakini zimetengeneza mfuko wa pamoja. Mfuko wa pamoja unaitwa mfuko wa wakfu kwa ajili ya kusaidia katika maeneo tofauti tofauti. Yaani hizi benki zote zinaangalia faida inayopatikana katika zile benki, kila benki na mfuko wake. Halafu mwisho wa siku ile mifuko inakusanywa yote pamoja, halafu inakwenda kusaidia maeneo yafuatayo: Economic empower, kuwawezesha kina mama hao na vikundi vyao vya kiuchumi, masuala ya elimu, kuwasaidia wanafunzi ambao hawana scholarship, hawana hela za kulipia, hawana sponsorship, masuala ya health, kuangalia vituo vya afya vinahitaji vitu gani na mambo mengineyo. Katika masuala ya investment, jinsi gani wanaweza kuanzisha investment nyingine, mfuko unaotokana na mabenki kama haya. Leo benki yetu ya Kiislamu hatuna mabenki mengi, tuna Amana benki ndio full ya Kiislamu na tuna Windows ambazo ziko PBZ na benki zingine tofauti tofauti, lakini zote hazina ushirikiano pamoja. Kwa hiyo ni risala kwa ndugu zetu wa SIFCA, na katibu mkuu wa SIFCA yuko pale ambaye anashughulikia na masuala ya Center of Finance, aweze kuangalia juhudi za kuunganisha vitengo hivi kuwasaidia Waislamu. Sisi tunapata misaada. Kuna wakati wanakuja Amana Benki, sasa tuna msaada wetu wa vituo vya yatima, tunatoa vyakula hivi. Siku wanakuja sijui NBC au Albaraka ya CRDB, nao wanasema mashekhe, mnahitaji nini pale kwenye kituo chenu? Tuna fungu linawahusu. Haya mafungu yakusanyeni, mfanye kitu cha maana, sio mtuletee kila siku vyakula sijui nini. Kusanyeni mafungu ambayo yanahusu Waislamu katika hizi benki za Kiislamu. Fanyeni kitu investment ya maana irudi kwa Waislamu, sio kudanganyia watu mnakuja mnaweka vyakula, sio kudanganya. Njooni tupige picha na magunia ya mchele mbele pale. Sawa, kweli yametoka katika benki, lakini je, ndio hitajio la wale watoto yatima pale? Watasomeshwa na kitu gani baadaye? Wana ada, wanadaiwa ada za shule. Ile fedha baki nayo benki, kuwe kuna mfuko wa pamoja ambao utaingiza fedha za benki zote hizi windows za Kiislamu, halafu muziinvest katika benki nyinyi wenyewe. Mwisho wa siku mwaletee Waislamu kitu ambacho kinashikika kama msaada wa kudumu. Haya ndio walifanywa na ndugu zetu wa Malaysia. Benki 6 zimeungana na Waislamu kule hawana shida ya masomo wala haina shida ya afya wala nini. Nimalizie na cash wakfu. Hii ni wakfu ambayo ni ngeni sana kwetu sisi. Tumezoea sisi kama nilivyosema, wakfu ya ardhi, wakfu ya nyumba, wakfu ya nini, wakfu ya viatu vya chooni. Si unajua hata vile viatu vya chooni vinakatwa vile kanda mbili zile. Mtu anatoa wakfu kanda mbili anapeleka chooni, watu tangilia chooni. Wakfu anapata thawabu. Sawa, lakini sisi tulikuwa tuna imani na wakafu na nani zetu. Mpaka mtu anapeleka vyooni kule viatu vya kushoto vyote. Sasa mtu utavaje, utaingiaje chooni na viatu vya kushoto? Ukimuuliza muhusika anakuambia shekhe wanaiba. Sasa watu ambao wanaiba mpaka viatu vya chooni, uende ukamkabidhi wakfu yako itapona? Tuna mtihani kweli kweli, wallahi tuna mtihani mkubwa kuhusiana na swala la amana. Yaani wewe mpaka kiatu cha chooni unaiba. Mpaka kikatwe katwe ndio uone aibu kwamba nikitembea nacho nitaonekana niliiba msikitini. Lakini akikosea akiweka vipya havipo. Na huyu aloingia ni Muislamu na anakwenda kuchooni, anatawadha, anakwenda kuswali. Wakfu imechukuliwa, wakfu ya kanda mbili. Sasa wakfu kubwa lazima tajiri ataogopa Sheikh. Hali ya amana katika jamii yetu ya Kiislamu imekuwa mbaya sana. Kwa hiyo cash wakfu Ni tofauti na hiyo. Cash kama inavyojieleza ni wakfu ya fedha taslimu. Baadhi ya wanachuoni wa Kiislamu walipinga wakasema haiwezekani kukawa kuna cash wakfu. Kwa sababu moja katika masharti ya wakfu ni kitu kiwe kinadumu. Sawa eh? Kinadumu yani, hakitumiki. Sasa wewe utakapompa cash wakfu mtu ukampa labda milioni 1. Moja ya sharti la wakfu ni kwamba unazuia asili, unatumia. Sasa mimi nitazuiaje asili? Nimepewa milioni 1, nitaizuiaje? Yani inatumika tu hii. Au umempelekea mtu wakfu ya chakula, gunia la mchele sawa, atafanya nini sasa? Atauza, atakula, si ndio eh? Akasema hakuna kitu kinaitwa cash wakfu. Wakfu sifa yake moja ni lazima kiwe ni kitu hakihamishiki, kitu cha kudumu, kisichoharibika, sijui na nini. Masharti mengi wakaweka. Lakini wataalamu wa sasa hivi waliosomea masuala ya Islamic finance kina Sheikh Yasir na wengine wakaja wakasema hapana, katika Uislamu cash wakfu ipo, wakfu ya fedha, na hii ni muhimu sana katika zama tulizonazo kuliko hata wakfu ya kutoa ardhi, kuliko hata wakfu ya kutoa yani majengo. Kwa nini? Kwa sababu ya unyumbulifu wake. Kwa hiyo cash wakfu faida yake moja ni kwamba ina unyumbulifu, yani ile flexibility. Unaweza kuingiza katika bidhaa nyingi za Kiislamu. Haya ni masuala ya kibenki, sintowaingiza sana huko. Lakini la pili, unaweza kutengenezea combine wakfu, yani wakfu mushtarak. Mfano nitakuja kutoa huku mbele, mtaona hii ya tawa iliyojengwa. Kuna tawa imejengwa Riyadh, kuna tawa imejengwa Maka, kuna Maka na Riyadh. Lakini inasaidia katika kitu kinaitwa crowdfunding. Hii yote mnaitumia sasa hivi katika WhatsApp na nini, kuchangishana sio na nini, kitaalamu inaitwa crowdfunding, ambayo mnachangia cash. Sasa mnaweza mkaigeuza ikawa ni wakfu, watu wanachangia wakfu. Wakfu haina idadi maalum. Ukaweka anzisha mfuko wa wakfu katika WhatsApp, watu wakachangia 1000 moja, 10,000 10,000, elfu ngapi ngapi, kwa sharti kwamba ile pesa inayopatikana inaingia katika uzalishaji. Ikishazalisha, faida inayopatikana katika uzalishaji ndio inakwenda katika malengo mliojiwekea nyinyi wenyewe. Kwa hiyo mtakuwa mna mtaji wenu unazidi kukua siku hadi siku. Kwa hiyo inaweza kuingia katika nini? Katika crowdfunding. Kwa hiyo ni cash wakfu. Jingine ni inahamishika kirahisi, kama nilivyosema, fedha unaweza kuituma kutoka Dar es Salaam ikaja huku. Huwezi kutuma ardhi ya ujengo kutoka Dar es Salaam ikaja huku, haiwezekani. Lakini pesa kama wakfu unaweza ukaituma. Sawa eh? Mfano ambao niliuzungumzia ni huu hapa. Kuna hoteli yenye ghorofa 17 imejengwa Maka. Gharama iliyotumia ni Saudi riali milioni 60, ambayo ni sana dola milioni 16. Hii ghorofa, huyu bwana alikuwa anaelezea katika video, imejengwa kutokana na keep change za kwenye mall na supermarket. Mnaelewa sijui? Yaani hawa jamaa walichokifanya wameanzisha mifuko ya wakfu. Wamepeleka katika malls, unajua yale maduka makubwa yale, na supermarket zote kubwa. Wameweka visanduku. Of course sasa hivi wameingiza kwenye system, zamani ilikuwa visanduku. Unapokuwa kuna change imebaki katika supermarket, huwa wanakupa nini mara nyingine? Pipi, chukua chewing gum, sijui imebaki shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Pipi, hatuna change. Na wewe unachukua unakula change yako yani ile. Lakini wao wamesema mtu ikibaki change mwambie hivi, kuna mfuko wa wakfu, ungependa tuweke change yako kwenye mfuko wa wakfu? Ndio weka. Basi anaandika receipt inatoka, na kule chini kabisa baada ya hesabu yake inaandikwa donated, ile change ilobaki ile. Donate to the wakfu. Kwa hiyo walivyokuja kuzitembelea zile supermarket na malls kuangalia zile change zinazobaki na wale wanaotoa change ndogo ndogo, hela waliopata ndio ile pale ambayo walijenga gorofa 17 kwa hela za change za supermarket. Tusidharau jamani, shilingi shilingi. Shilingi shilingi ndio zinazojenga. Ni hiyo umoja wenu ndio unajenga kitu chenu. Hii ambayo inachangishwa changishwa hela ndogo ndogo hii, usidharau. Usikie sijui kuna chuo cha kushona cherehani Kalenga, kuna mwalimu anatakiwa mshahara, sijui kuna kitu gani. Tusidharau, tutoe, tumeelewa, tuwekeze hizo. Hiyo ni cash. Wewe weka katika nia yako kwamba ile unaitoa ni wakfu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hakuna sahaba hata mmoja ambaye amekufa hajatoa wakfu. Hata yule maskini wa mwisho alitoa wakfu. Tutoe wakfu katika michango ya shilingi ndogo ndogo hizi. Hawa wamejenga ghorofa 17 kwa chenchi za supermarket. Sasa iko mifano mingi ambayo muda hauruhusu kuielezea hapa. Ndugu zangu, hata dunia imeona kwamba mfumo wa fedha wa Kiislamu ndio mkombozi wa umaskini. Sisi hatujaona, lakini wengine wameona.
USAID ni shirika kubwa sana la Marekani ambalo linatoa misaada dunia nzima. Ndio shirika linatoa misaada mingi kuliko shirika lote jingine. Wametoa misaada Tanzania katika kipindi cha Mkukuta, sijui Mkurabita, sijui nini na majina tofauti tofauti yale. Wamekuta miaka 20 mpaka hakuna kitu kilichotokea, umaskini uko pale pale. Wameanza kuwekeza katika mabenki ya Kiislamu, kuweka dhamana kwa mabenki ya Kiislamu ili mabenki yawakopeshe wateja wake kwa dhamana nafuu ili waweze kufanya nini? Kusaidia jamii. Na wao wamekiri kabisa kwamba hakika mfumo wa Kiislamu, haya ni maelezo yamezungumzwa na USAID. Islamic Finance, the poverty solution, ni suluhisho la umaskini. Haya ni maneno ya USAID. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu hauangalii faida, unaangalia kumfikia mlengwa na kumnyanyua kutoka katika hali yake. Mashirika mengine yanaangalia kutengeneza faida ya riba kutoka kwa huyu maskini, lakini sio mfumo wa fedha wa Kiislamu. Kwa hiyo mfumo wetu sisi unaturuhusu kutoka katika hali tuliyokuwa nayo, basi ni swala tu la usimamizi. Tulipoenda South Africa katika semina ya masuala ya ukafu, kuna vitu ambavyo tulivikuta kule vya ajabu sana. Waislamu South Africa ni 2% kati ya watu zaidi ya milioni 60. Yaani ni watu hawafiki hata 300,000, sio laki ngapi Waislamu. Lakini hakuna Muislamu ambaye hajasoma, hakuna Muislamu maskini ambaye anakosa access ya masuala ya afya. Wana kila kitu unachokijua katika maendeleo wanayo South Africa. 2%, na ndio wameshika uchumi sehemu kubwa sana ya Waislamu wa South Africa. Kwa nini? Tulikuja kugundua ni kwa sababu ya mfumo wa fedha wa Kiislamu ambao wanautumia. Kule kuna ushirikiano kati ya vitu hivi. Kuna ushirikiano kati ya mabenki ya Kiislamu yaliyopo pale, yote yanashirikiana kumwangalia mteja na kumwangalia Muislamu mwenye hali mbaya. Kuna Awqaf South Africa ambaye sisi tulikwenda kwetu tukaigiza kutoka kwao, na ndio washauri wetu kusema kweli. Awqaf Tanzania imetokana na fikra za Awqaf South Africa. Ni taasisi kubwa sana ya wakfu katika duniani sasa hivi. Tutaona huko mbele walichokifanya. Kuna takafu. Takafu tunajua maana yake ni bima ya Kiislamu. Tanzania imeanza sasa hivi bima za Kiislamu. Hizi bima zingine zote ndugu zangu ni haramu. Nadhani mnafahamu hicho kitu. Bima zote hizi ni haramu, bima ya afya, bima sijui ya gari, bima ya nini, bima ya kitu gani. Tunafanya kwa sababu ya dharura. Lakini sasa hivi tunataka tuwe na takaful. Takaful itakuja kuelezewa na wataalamu baadaye, ni mfumo wa bima wa Kiislamu. Wanazo takaful zao. Lakini kuna SANZAF, kuna South Africa Zakat Fund. Ni taasisi inayokusanya zaka kwa Waislamu wote South Africa. Inakufanyia mahesabu yako bure na inakwambia unastahili kutoa kiasi gani katika pesa, unastahili kiasi gani katika mifugo, unastahili kiasi gani katika mazao. Ina wataalamu wameajiriwa, wanatembea kila sehemu na inashirikiana mpaka na serikali ya South Africa hii taasisi. Lakini kuna taasisi inaitwa Minara Chamber of Commerce. Hii inakusanya wafanyabiashara wote wakubwa South Africa, wanaotengeneza magari mpaka wafanyabiashara wa kawaida, chama chao. Wanakaa kila mwaka wanaangalia fursa za biashara zilizopo kwa Waislamu wa South Africa. Sasa ushirikiano unaotokea hapa ni wa ajabu sana. Misikiti ya South Africa inafanana sana na misikiti iliyokuwepo katika miji yetu mikubwa kama Dar es Salaam, Tanga na maeneo mengine ya pwani. Inapatikana katikati ya miji. Kwa sababu South Africa wale Wahindi walikwenda muda mrefu sana South Africa na walijenga misikiti katika yale maeneo. Sasa hivi iko prime areas. Walichokifanya, mabadiliko yaliyojitokeza hayafiki miaka 25 30. Walichokifanya, hii Awqaf South Africa ilivyoanzishwa ikawa inatembelea misikiti iliyoko mijini kama Cape Town na Johannesburg. Tuchukulie msikiti gani hapa manispaa labda wa haraka haraka. Huko mjini sana, kiachia Miomboni sasa hivi alhamdulillah. Abu Badr alhamdulillah. Kitanzini tuchukulie pale, sawa? Au Mwangata. Au msikiti ambao mzunguko barabarani mzuri, au Kihesa. Wanachokwenda South Africa Awqaf South Africa wenyewe wanahusika na mambo ya wakfu, wanaijua ile wakfu iko ya Waislamu iko pale. Wanakwenda kuzungumza na kamati ya msikiti wa Kihesa. Wazee, huu msikiti wenu una miaka mingapi sasa hivi? Una miaka kadhaa kadhaa, uko vile vile. Hii sehemu sasa hivi imebadilika. Mnaonaje hapa tukajenga jengo la ghorofa 15 20? Mkabaki na msikiti wetu katika ghorofa ya kwanza. Na ghorofa ya pili wakawa wanaswali kina mama. Kuanzia ghorofa ya tatu na kuendelea tukafanya apartment za kukodisha. Mnasemaje? Watakachosema cha kwanza, hii wakfu bwana. Tunajua wakfu haimilikiwi na mtu, itamilikiwa na nyinyi. Tutapata nini hapa? Mtapata mishahara maradufu mlikuwa mkipata mwanzo. Sio kuna kodi. Je, hati yetu tutanyang'anywa? Hamnyang'anywi hati. Tunaingia makubaliano, memorandum of understanding na sisi kwamba itabaki kwetu kwa miaka 15 tutawarudishia. Wanakubaliana. Hii Awqaf South Africa inakwenda kwenye Islamic banks kwenda kuambia kuna fursa ya uwekezaji katika mifuko yenu. Kuna msikiti unatakiwa ujenge ghorofa 15, una faida kadha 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 kadha. Wameshindwa pale, wanakwenda kwa wafanyabiashara wa Kiislamu. Kuna fursa ya uwekezaji.
Misikiti yote tunaizungumza iliyokuwa zamani ya chini, sasa hivi ni tawa kuanzia ghorofa 15, ghorofa 20. Ndio maana ukiingia parking za magari, ofisi ya imamu, tumeelewana eh? Ukiingia chooni hutaki kutoka. Yaani choo sio cha kawaida Sheikh. Maji ya moto, sabuni, taulo. Zimetoka na nini? Zimetokana na fedha za wakfu. Mambo yamebadilika, uchumi umebadilika. Hamna vikapu vinavyopita pita misikitini. Jamani, vikapu msiotoke jamani. Unatoa na aya za kuwatishia watu moto wa jahannam, sawa? Wakati wakfu mnazo. Lakini kama kuna usimamizi mzuri kama tuliouona kule South Africa, vitu kama hivi kusema kweli vingeweza kutusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Ndugu zangu, hii ni misingi ya uchumi wa Kiislamu ambayo inahusu wataalamu zaidi. Ni masuala kuwa na Islamic insurance tunayo Tanzania alhamdulillah, bima ya Kiislamu tunayo. Islamic banking tunazo SACCOS nyingi nyingi tunazo, taasisi ya wakfu tunayo, tumebakia na taasisi ya zaka hatuna. Zaka hatuna. Sawa? Na hii ni muhimu sana kuwa na taasisi ya aina hii ya zaka. South Africa, taasisi ya zaka South Africa inashirikiana na serikali, nisema ile pale SANZAF. Wanakwenda TRA, wanaomba data za Waislamu wafanyabiashara. Sawa? Of course ni siri za, lakini wana makubaliano. TRA wanawapa SANZAF wafanyabiashara wote wa South Africa na biashara zao. Hawa sasa wanawatembelea wale wafanyabiashara. Wanaambia tumekwenda TRA, tumekuta unafanya biashara na unalipa kodi vizuri sana. Na biashara zako 1 2 3 4 5. Lakini katika kodi ya Mwenyezi Mungu hapa ni kiasi fulani. Ile unaitoa serikalini peleka, lakini kwetu tupe kiasi fulani. Wanamkinaisha kabisa, afu anamwambia hela utakayoitoa iandike kabisa nimelipa kwa Zakat Fund. Tukienda TRA unasamehewa kodi kwa hela uliotoa. Na wanaandika barua kwamba mteja wetu fulani fulani ametoa zaka kwenye mfuko wetu. Huu mfuko wetu unahudumia jamii ya wa South Africa. Tunaomba asamehewe kodi. Na unasamehewa kodi. Kwa hiyo watu wanakimbilia kwenye mfuko ule kwa sababu unapata msamaha wapi? Serikalini. Inawezekana mazungumzo kati ya serikali. Hii nilikuwa nataka niwapitishe tu kuonyesha ndugu zetu wamefika wapi na sisi tuko wapi katika masuala haya ya kiuchumi. Nimalizie kwa mifano hii michache. Cash wakf tunaitumiaje? Hii hapa ni Tampro. Ichukulie ndo taasisi yako. Ichukulie hii hapa ndo JAI. Ichukulie hapa ndo vikundi vyenu. Sawa eh? Tunataka tuanzishe mfuko wa wakfu utakaotuingiza katika uzalishaji au katika biashara. Ya kwanza, wale kule ni watu binafsi, taasisi au taasisi yote ile, mnaziomba kupitia mfuko wenu kama wa Tampro cash wakfu. Sio sadaka. Tofauti sadaka na ukitoa sadaka umempa mtu anaitumia anavyotaka. Ukitoa wakfu hawezi kutumia kama anavyotaka. Atatumia kama ulivyomuelekeza wewe. Ndio tofauti, lazima muelewe. Mimi natoa wakfu yangu kwa Tampro. Sawa, kiasi fulani. Nataka iende ikasaidie katika shule ya Cherehani iliyoko Kalenga. Hii hela yangu naitoa ni wakfu, sio sadaka. Kwa hiyo wanaichukua wale Tampro. Wakishaichukua Tampro wanaipeleka moja kwa moja katika malengo yaliyowekwa. Wanapeleka Kalenga, wanapeleka wapi, kama ni sehemu ya elimu, kama ni sehemu ya afya, kama ni sehemu ya kuendeleza miradi ya Kiislamu. Almuhimu taasisi imejiwekea malengo mangapi na wewe umetoa kwa ajili gani, unaweza kutoa hapo, unaweza kutoa hapo, unaweza kutoa hapo. Na nyinginezo ukitaka kuziongeza. Huu ni mfano tu. Kwa hiyo hela inatoka moja kwa moja inakuja Tampro, inakuja huku. Wewe umeshatoa hela yako. Imekuja moja kwa moja huku. Huu ni mfano wa kwanza unaitwa direct cash waqf. Unatoa cash waqf moja kwa moja. Namalizia Sheikh Seif. Ya pili, indirect cash waqf. Katikati pale ni Tampro, ile nembo ni ya Auqaf, bahati mbaya tu haijatoka. Sawa eh? Hawa watu binafsi, makampuni, Tampro inawaomba, ina investment yake Kalenga ya chuo cha cherehani. Wanataka cherehani 10, wana mishahara ya walimu, wanalima nyanya, wanalima kitu gani na vitu vinginevyo. Inatolewa ile fedha, inakuja kuingia katika mfuko wa Tampro, sawa? Tampro inauhamisha ule mfuko unaopeleka katika mfuko wa Tampro SACCOS, kama ni Dar es Salaam au wapi wa invest, au unaopeleka katika Baitul Mal, au unaopeleka katika taasisi yote ya investment. Ile pesa ikafanyiwe kazi, haiendi moja kwa moja huko. Ile inazungushwa, faida inayopatikana pale ndio baadaye inarudi sasa, ile revenue inarudi na kuja Kwenye shule, inakuja kwenye hospitali, inakuja katika matumizi mengine. Huu ni mfumo ambao wataalamu wa kifedha wanaweza kuweka na unakuwa ni endelevu na unadumu kwa shilingi zile zile ndogo ndogo, kama tulivyoona kesi ya Indonesia, ndio inavyokuwa. Mwisho wa siku, kikubwa zaidi hapa ni uaminifu tu. Mwisho wa siku hii miradi ya Kiislamu inasimama, inaendelea kutokana na shilingi shilingi zinazotolewa kule, zinapita katika mchakato huu hapa katikati na wanafanikiwa. Ya mwisho hii ambayo inaweza kuwa nyepesi zaidi ni mfumo wa crowdfunding, kuchangishana kupitia simu za mkononi. Tampro inaingia makubaliano na shirika la simu, sawa eh? Zantel, kwamba sisi tunaingia makubaliano na nyinyi, tutawaletea wateja, watatuma message siku za Ijumaa zisizopungua 600,000. Katika zile message nyinyi mtatoza shilingi kadhaa, 60% ya kwetu, 40% ya kwenu. Mnasemaje? Shirika la simu linataka mawasiliano, linataka pesa. Inachofanya Tampro kuhamasisha wanachama wake kila siku ya Ijumaa, Jumaa Mubarak, Jumaa Karim, taqabbal Allahu minna wa minkum. Zile mnazotuma jamani ni pesa, si mnajua? Sio bure yani. Unazotuma zile ni pesa, na ndio maana mashirika yakitaka kutengeneza pesa yanaanzisha uvumi ambao unajua watu wote watatumiana message. Message zinatumwa, wewe unatuma tu ujue vile vishilingi shilingi vile vikija kukusanywa katika mamilioni ya pesa yameingia katika kampuni ya simu kutokana na uvumi ulioanzishwa, wewe umeshiriki katika kuueneza. Je, unaeneza jambo la kheri? Jumaa Mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum. Unapata na thawabu humo ndani. Umepata thawabu, umetoa na sadaka na umesaidia na Tampro. Mwisho wa siku Tampro inakuja kukaa na shirika la simu, wanaangalia message zote zile ambazo zimetumwa zile na wanachama wao. Sawa eh? Zinakuwa zina namba maalum ndugu zangu, sio za kawaida hizi. Namba maalum mnapewa. Hizi namba mkitumiana hizi zinaingia kwenye mfuko wenu. Tampro anachukua cha kwake, sawa eh? Shirika la simu inachukua cha kwake, mchango wenu ambao nyinyi mmeutoa kupitia katika simu za mkononi unaingia katika mfuko katika kusaidia hawa waliopo. Tumeona katika nchi mbalimbali mashirika ya simu yametumika katika kufanikisha masuala kama hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, hebu tuwe wabunifu katika haya mambo. Mpaka lini tutaendelea kama jai kuchangishana kwa Waislamu masuala ya uji, masuala ya supu ya mgonjwa, masuala sio ya kitu gani? Sawa, binadamu wana tabia ya kuchoka kweli, ni kheri, lakini lazima tufikirie upya kuwa na vyanzo. Mpaka lini kama Tampro tutaendelea kushikana kwenye magrupu na ya kuchangishana masuala kama hayo? Ni lazima tufikirie na ufanye ubunifu utakaozalisha kuzungumza na makampuni kama haya. Nilivyoenda Uturuki mimi katika ziara zangu za kidawa, na hii mara nyingi nilikuwa naitoa katika maeneo tofauti, lakini ni mafundisho. Tumeenda katika duka la mikate, bakery. Tunaangalia mikate ya kununua, tupate mikate, tuonje vitu vya Kituruki. Mikate ya kila aina, kila sampuli, yani mpaka ujue uchague wapi. Unaingia huku, unaingia huku, unaingia huku. Wale wanauza maduka wanatuangalia tu. Mwisho akatuambia, "Hello sir, sir, go there." Sawa eh? Tukasema tunaitiwa nini? Tukaenda kule pembeni, tukakuta tumeandaliwa mifuko karibu mitatu, imejaa mikate ya kila aina. How much? No, free, free. Tutaka tulipe sana. No, no, free, free, go. Tukajiangalia sasa, umetuona sisi Waafrika wakimbizi, tumekuja hapa, nchi zetu zina vita kule, kwa hiyo tuchukue tu shekhe tuondoke. Baadaye tunamuuliza mwenyeji wetu, anasema hapana, ile ni mikate ya wakfu. Mikate ya wakfu inakuwaje? Hasa kuna matajiri, wala sio matajiri, watu wa kawaida tu. Anakwenda kwenye bakery na kwenye maduka ya dawa. Wanazungumza na mwenye bakery kwamba bwana, sisi tunataka tuinvest kwako, tunayo milioni 15, tunataka tununue share kwenye bakery yako. Ehe. Hii share tunainunua, hatutaki kuwa sisi partner katika kitu chochote, tunakuamini. Hii cash, hii pesa hii wakfu kwako wewe. Izungushe katika biashara yako ya mikate. Faida inayopatikana kila siku, toa mikate 15, 20, wape watu ambao unawaona wana shida ya chakula. Mtu anatoa milioni 15, yeye anatoa ripoti ya mwaka tu. She, hela yako uliotoa pale tumesaidia maskini 15. Walikuja sio hivi na hivi. Na hivi, basi alhamdulillah. Alhamdulillah. Niongeze nyingine tena, duka la dawa na duka la mikate.
Kwa hiyo ukienda pale katika duka la mikate ukazubazubaa, wanajua yule ni katika wale wanaostahiki. Kuna mtu kashawalipia hawa, kachukue pale. Ukienda duka la dawa ukaulizia dawa alafu kaanza kuhesabu pesa, unahesabu, anakuambia pita pembeni kule. Unapita, anakuambia kaa na pesa zako, chukua dawa hizo hapo, nenda zako. Kwa nini? Kuna watu wamewekeza. Sasa kwetu hapo uwekezaji unawezekana. Wako wafanyabiashara wenye mahoteli, ndio swala la uaminifu. Wapelekeni pesa JAI, simamisheni michango yote kwa muda wa mwaka mmoja. Hamna supu, hamna mkate, hamna dawa. Sio kama mnataka watu wafe, tuna malengo ya muda mrefu. Mna milioni 15. Mpelekeni mfanyabiashara wa hoteli. Sasa ndio uaminifu unakuja hapo sasa. Kila siku supu, kila siku katika faida atakayotengeneza katika ile. Mmempa mtaji. Hamwezi, anzisheni nyinyi wenyewe. Kitu cha kuzalisha mtakuwa mnachukua pale pale. Pale pale. Kwa hiyo hivi vitu vinasaidia kwa muda mrefu, kwa maana ya kuwatoa katika hali ya kuwa ni ombaomba, kuwa katika hali ya kujitegemea, kuwa katika hali mna invest na mnasaidia kutokana na nguvu zenu. Hiyo ndo maana ya cash wakfu. Mfano wa mwisho, huyu bwana alipata, huyu alovaa suti, amepata zawadi ya ubunifu mzuri duniani katika masuala ya wakfu. Yaani huwezi kuamini zawadi ambayo alipata imetokana na nini. Kila siku tuna vitu hivyo tunavichezea sisi. Huyu bwana alichokifanya, nilikutana naye South Africa. Walianzisha kule, ni yuko New Zealand, yeye ni Muislamu Arabu, yuko New Zealand. Kule wanachinja adhahi. Akaanzisha mfumo wa kukusanya ngozi zote za kondoo. Mathalan kama Tanzania, wote wanaochinja udhiya siku ya Idi, naomba ngozi za Iringa zipelekwe kwa mtu fulani, watu wajitolee wakfu. Maana ile ni kama sadaka. Ngozi za Dodoma ziende kwa mtu fulani, ngozi za wapi ziende kwa mtu fulani, ngozi za wapi ziende kwa mtu fulani. Fikiria Tanzania tunachinja ng'ombe ngapi kwa siku ya Idi? Nyingi sana, zaidi ya ng'ombe 10,000. Achilia mbali mbuzi. Ngozi zote zile, chukulia umepata ngozi 8,000 tu. Zile ni ngozi za bure ununui, kwa sababu wanaochinja anatakiwa yani ni mnyama kashanunuliwa. Ukimwambia mtu anachinja naomba ngozi tukauze wakfu, hata kataa. Huyu bwana alikusanya ngozi zote zile akazipeleka kwenye viwanda vya viatu na mikoba. Wakaziuza mwaka wa kwanza. Hela walizozipata pale wakaanzisha viwanda vyao wenyewe. Kila mwaka wanatengeneza yale manguo yale ya kulalia, makapeti, manini yale, sawa, kutokana na kurbani. Zile pale ni pesa, gharama ya pesa. Yaani hii inauzwa zaidi ya bei ya ng'ombe au bei ya mbuzi, wakati ni ngozi baada ya kuitengeneza. Makoti, viatu, sehemu za baridi zile. Kwa hiyo moja katika aukafu zenye pesa nyingi ni aukafu ya New Zealand, kutokana na ubunifu ambao huyu bwana aliufanya kwa kuchukua zile wakfu ndogo ndogo na kuzizalisha na kuwa ni aukafu. Kwa hiyo kinachohitajika kwetu sisi ni ubunifu wa jinsi gani tutainvest katika vitu vidogo vidogo tukavigeuza vikawa ni vitu vikubwa ambavyo vitatusaidia katika uchumi wa nchi yetu. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.